Anayesimama mbele ya watu, anayelitunza kanisa, anakuwa na umri mkubwa mkubwa. Sasa Timotheo ni mdogo. Kwa hiyo Paulo alikuwa na wasiwasi kwamba watu wasije wakaanza kumdharau nani? Kumdharau Timotheo kwa sababu ya udogo. Kwa hiyo Paulo anamtaka mtu yoyote yule asiudharau ujana wa Timotheo. Kwa kule kuwa kijana alikuwa hana uzoefu Timotheo. Ujana ni ujana, huna uzoefu. Hana uzoefu, na hivyo alikuwa na kila sababu ya kukosea kwa sababu ya ujana wake. Na hivyo angeshambuliwa na wazee angekosea. Na wazee wanaangalia sana kwamba huyu anakosea wapi. Kwa hiyo Paulo ndo alikuwa anaona shida kwamba huyu tukimwacha tu bila kumpa maelekezo asije akakosea. Halafu akamdharau. Kama nilivyosema, wakati wa Timotheo alikuwa mdogo, ndo anafikisha miaka 30 hivi. Pamoja na kwamba hakuwa na sifa za uongozi Timotheo uliokubaliwa katika kipindi kile kulinganisha na umri wake, wakati hao walishauri angalau, wakati huo walishauri angalau mtu anayeweza akashika uongozi mkubwa au ndani ya kanisa angekuwa angalau kuanzia na miaka 50. Ndivyo ilivyokuwa sera yao ilivyo, utaratibu wao. Hasa anapokuja mtu wa miaka 30 ikawa kazi kubwa sana. Hivyo alihitaji kutiwa moyo na kupewa maelekezo ya ziada na Paulo ili sifa hizi zingine zimfanye, kwa sifa hizi zingine zimfanye akubalike na jamii. Alikuwa anajaribu kuziba mianya Paulo ili asilaumike, asidharauliwe. Ndio maana anakaza sana, anasema fanya hili na hili, ishi maisha ya utakatifu, utaua, uwe kielelezo. Uishi maisha ya mfano kwa kielelezo au mfano kwa njia ya usemi, maneno, mwenendo, upendo, uvumilivu, imani na usafi. Kuongea na kutenda kwake, yani tabia na matendo viwe mfano wa kuigwa. Yani watu wakimwona Timotheo waone kweli huyu ameenea, huyu ametosha, hata kama ni mdogo, lakini waone, wasiwe na mwanya wote kwamba unaona huyu tulisema tu huyu atashinda kwa umri wake. Kwa hiyo Paulo anataka kuziba mianya hii, kuziba gaps hizo. Paulo anamtaka Timotheo asitengeneze mlango wowote wa kudharauliwa. Kijana, ili watu wasikudharau, kaa vizuri na Yesu wako, ili usidharauliwe, hata kama una mapungufu mengine, ili ujae ujaze, uwe na tabia njema, uwe na sifa njema pale nyumbani na popote unapoishi. Sifa njema, wapendwa, inakuletea wewe nguvu, inakuletea uimara. Ndio Paulo anasisitiza hivi kwa kijana wake. Njia sahihi ya kutetea tabia njema ni maisha ya matendo na sio maneno. Matendo yako na sio maneno. Ya njia sahihi ya kutetea tabia, kwamba jamani, pamoja na yote lakini tabia yako ni njema. Hata viongozi mnaotakiwa kuwapata wapendwa katika nchi hii, hao wenye tabia njema, wenye hofu ya Mungu, wanaompenda Mungu, wanaotoka kwenye moyo wa Mungu. Haijalishi ana umri gani, ila jambo la msingi anatoka kwenye moyo wa Mungu. Katika Timotheo 4:13 Paulo anaagiza kuwa afanye bidii. Kitu kingine atamuonge pamoja na tabia njema, lakini katika ule mstari wa 13 somo letu la leo, Paulo anamwambia Timotheo ufanye bidii, ufanye bidii katika kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu, ujawe nguvu ya neno la Mungu. Neno la Kristo likae kwa Uwe mjasiri kuonya, usiogope, onya. Huwezi ukaonya kama wewe mwenyewe tabia yako nani. Huwezi ukaonya. Huwezi ukaonya kijana wako baba kama wewe mwenyewe ni mlevi, alafu unamwambia wewe kijana wangu ni mlevi. Wewe mwenyewe mzinzi, alafu unasema unamuonya kijana wako kwamba acha uzinzi. Inawezekana jamani? Kwanza atakudharau, atakudharau sema mwenye baba sasa nyamaza tu. Yeye mwenyewe angejua hapa. Kwa hiyo nguvu ya kuonya, unaonya ukiwa msafi. Ukiwa msafi ndipo unapoonya. Unamuonya binti yako, unamuonya mdogo wako, unamuonya wewe mwenyewe uko safi. Ndivyo Paulo anavyomwasa Timotheo. Na anasema uwe na bidii katika kusoma neno, uwe una bidii katika kufundisha. Mambo haya wapendwa ya muhimu sana kwa sisi viongozi wachungaji. Tusiposoma neno, tusipofundisha, tusipoonya, kanisa linakufa. Lazima tule neno la Mungu kwa nguvu, na lazima tuwe wajasiri wa kuonya na kukemea, lakini pia katika kufundisha. Uwezo wa Mkristo yote wapendwa uwe katika kufundisha. Hata katekesi ndogo ya Daktari Martin Luther inasisitiza katika kufundisha. The Book of Concord na lile ungamo la Augsburg lisilobadilika, ambalo wachungaji huwa mnaambiwaga na ungamo la Augsburg lisilobadilika, ni ndani mle amjui vitu vizuri vilivyopo mle ndani vile. Lakini linasisitiza sana kwamba kila kiongozi ndani ya kanisa ni lazima ajue kufundisha neno la Mungu. Kiongozi ndani ya kanisa maana yake nani? Kila Mkristo ni kiongozi ndani ya kanisa. Mseme tu kwamba ni mchungaji. Kwa lazima tufundishe. Kusoma neno la Mungu wapendwa, hapa anaagiza kuwa aweke bidii na nguvu katika kusoma na kutafakari maandiko matakatifu. Awe msomaji wa neno, aweze kutafakari na aweze kuishi kwa kufuata neno la Mungu.